Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi, na imekuja mabniun lil majhuli kwa maana.
Mlango nambari 8, alamatu husnil khatima. Mlango huu utazungumzia juu ya alama za uzuri wa mwisho. Katika jambo muhimu ambalo anatakiwa apiganie sana Muislamu ni kujitahidi mwisho wake umalizie vizuri. Si hoja mwanzo kuwa mzuri, lakini hoja ni mwisho kuwa mzuri. Anasema Mwenyezi Mungu kwenye kitabu chake kitukufu Qur'an Karim, falyadhaku qalilan waliyabku kathiran jazaan bima kanu ya'malun, na wacheke muda mdogo watakuja kulia sana. Hii maana yake nini? Wao watacheka muda mdogo kwa sababu wamekuta vitu vizuri duniani hapa, hali zao ni nzuri, pumzi nzuri, afya, mali, watoto, lakini mwisho utakuwa mbaya. Waliyabku kathiran, watakuja kulia kwingi. Jazaan, na hayo ni malipo, bima kanu yaamalun, kwa sababu ya yale ambayo waliokuwa wakiyafanya. Na aliyecheka mwisho ndiye aliyecheka vizuri zaidi kuliko aliyecheka mwanzo. Hayo yanaonekana hata katika mifano ya kidunia. Unapata ushindi kipindi cha mwanzo, lakini mchezo haujesha. Matokeo yake bao lake moja mtu larejeshwa na baadaye kupachikwa na jengine. Kicheko chote cha mwanzo kile kimefisidika, hakina maana. Matokeo yake sasa ni vilio. Na wale waliokuwa na huzuni mwanzo sasa ndio wanaocheka. Basi yule ambaye kacheka mwisho ndio aliocheka kwa vizuri zaidi. Huu ni mlango muhimu sana Muislamu kuchunga uhai wake kwa kujaribu kupata uzuri wa mwisho. Uzuri wa mwisho ni kitu kikubwa sana. Umalizikie vizuri mwisho, haidhuru mwanzo mwanzo, na iwe kaharibikiwa mtu, kapotea mtu, kateleza mtu, kaangamia mtu, lakini angalau mwisho mwisho awe anaondoka duniani akiwa Mola wake yuradhi na yeye, amemsamehe yote aliyoyafanya, anapata uzuri wa mwisho. Na uzuri wa mwisho huu Mtume alikuwa akiulilia kwa dua maalum kila mara akisema, Allahumma inna nas'aluka husnil hatima, husnil khatima. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba sisi utupe uzuri wa mwisho. Inda al-maut, wakati wa kutoka roho. Hasa hasa inda al-maut, wakati wa kutoka roho. Kwa kupata uzuri wa mwisho pale ndio kufanikiwa moja kwa moja. Hayakuwa mazuri mambo pale, basi mambo yameharibika, kwa sababu mtu atafufuliwa kwa namna alivyoondoka duniani. Akitoka kaburini anatoka pale pahala alipoondokea duniani, kwenye kitendo alichofia, iwe ni ushahidi wa moja kwa moja kwamba yeye kafia kitu kadhaa kadhaa. Na ndiyo maana mashuhada waliouawa katika vita vya jihadi, Mtume kakataa kabisa wasikoshwe. Akasema kwamba hawa wazongoresheni nguo zao hizo walizokuja nazo hapa vitani, zikiwatosha zisiwatoshe. Kama akifunikwa mtu miguuni kichwa kiko wazi, basi anzeni kumfunika kichwani na miguu iwe wazi, si kitu, lakini msimkoshe. Kukoshwa kwake atakoshwa na malaika, na akitoka kaburini mwake anatoka na damu zake alipopigwa akauawa. Damu ni rangi ya damu, lakini harufu yake ni harufu ya miski, kwa sababu wamepata uzuri wa mwisho, wameondoka duniani katika kutetea dini ya Mwenyezi Mungu. Sasa tunakuja kuzitaja alama za uzuri wa mwisho. Mtu akizipata hizo au akimuona mwenzake kazipata, basi ajue tu kama mwenzake amepata alama za uzuri wa mwisho. Lakini alama hizo haziamui moja kwa moja kuwa mtu kushafanikiwa, kuwa mtu kushaingia peponi.
Alama kishapata, palipobaki tena pana mashiatillahi, matakwa ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anamjua mja wake vizuri, na itakuja kuwa ni hasara kubwa mtu kupata uzuri wa mwisho halafu bado ikawa hana nafasi ya kuipata aljanna, kwa sababu matendo yake au madhambi yake yamekuwa ni mengi zaidi kuliko mema yake. Lakini alama ya uzuri wa mwisho unaweza kuweka asilimia nyingi zaidi kuwa mtu insha Allah asa anaweza kafanikiwa. Unaweza kuweka imani asilimia nyingi zaidi, kwa sababu si rahisi kupata mtu uzuri huu wa mwisho, si rahisi, hautokezei kwa bahati nasibu. Alamatu husni lkhatima, zifuatazo ni alama za uzuri wa mwisho. Tunaondoka na maudhui nambari 25. Thumma inna sharia alhakima, kisha hakika ya sheria yenye hekima ya Kiislamu, qad ja'ala alamatin bayinatin, imeweka alama za wazi wazi, yastadillu biha, zinajulisha alama hizo, ala husni alkhatima, juu ya kupatikana kwa uzuri wa mwisho. Katabaha Allahu lana, ameziandika Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu, bifadlihi, kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu, wa mannihi, na neema zake Mwenyezi Mungu, na kuneemesha kwake Mwenyezi Mungu. Fa ayyuma mri'in, basi yoyote yule mtu, mata biihidaha, aliyekufa kwa kupata moja katika alama hizo, kanat bisharatan lahu, imekuwa ni bishara ya wazi kabisa kwa ajili yake. Waya laha min bishara, matukufu yaliyoje mtu kupata bishara kama hiyo akiwa duniani. Waya laha min bishara, na utukufu ulioje mtu kupata bishara kama hiyo katika kumaliza umri wake. Alula, alama ya mwanzo, natukuhu, ni kule kutamka kwake mtu bishahadati, tamko la shahada, inda almauti, wakati wa kutoka roho. Wa fihi ahadithun, na katika jambo hili kuna hadithi nyingi zilizoleta ushahidi kwamba mtu akipata ulimi wake kutamka ashhadu an la ilaha illa Allah, na akaweza kwa vizuri zaidi kukamilisha mpaka mwisho wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Lakini kama atapata la ilaha illa Allah, ulimi wake ukathubutu kupata rutuba, mbolea ya kutamka hilo, hasa wakati wa kufa, hilo jambo ni kubwa mno na haliwezi kupatikana kwa urahisi. Sharti mtu awe ameishi katika hiyo shahada, sharti mtu awe ulimi wake ulilemaa tokea alipokuwa duniani katika maisha yake, ulimi ulelemazwa na ukalemaa katika la ilaha illa Allah, hakuna ukame katika kumdhakiri Mwenyezi Mungu, ndipo wakati wa kutoka roho itakuja hiyo lafzi. Lakini kama ulimi katika uhai wake mtu kulikuwa na ukame wa kutamka neno hilo, wakati wa kutoka roho, hata umshikilie vipi, hata umwambie vipi, fulani we unaropokwa ovyo, wakati kama huu ni wakati wa kumtaja Mungu huu, haiji. Misdaqan biqauli llahi tabaraka wa taala, haiji kauli hiyo, haipati kwa kusadikishwa na kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu iliyokuja katika Surat Ibrahim. Mwenyezi Mungu anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah, Mwenyezi Mungu atawathibitisha wale ambao wameamini imani ya kweli, atawathibitisha bilqauli thabit, kuwa na maneno madhubuti, kuwa na kauli ya la ilaha illa Allah, nayo ni kauli thabiti vile vile. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti, atawathibitisha fil hayati dunya, tangu walipokuwa katika uhai wa kilimwengu, wa fil akhira, na hata huko akhira vile vile kwenye mahakama ya Mwenyezi Mungu atachokijibu atajibu kwa kauli thabit, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye atakayemthibitisha. Lakini kwa upande wa wasiokuwa waumini, Mwenyezi Mungu anasema wayudhillu Allahu dhalimina, ataipoteza Mwenyezi Mungu kauli thabit kwa madhalim. Na usiulize kwa nini, hapendelei. Wayudhillu Allahu dhalimin, Wa yafalu Allahu ma yashau, na Mwenyezi Mungu anafanya yatakayo. Hivyo ndivyo alivyotaka kwamba mu'min atamthibitisha, atampa kauli ya la ilaha illa Allah wakati wa sakratil maut, na mwingine dhalim hata umfundishe vipi haipati, kisha haipati, bali mahala mwake makufia kwenye zinaa, kwenye ulevi, kwenye kila aina ya uovu. Na pengine hapa anapotoka duniani, anatoka duniani akiwa na janaba, janaba si la halali, si la mkewe, si la mumewe, anakufa na janaba la zinaa, janaba la liwati, alimradi katika pombe, kwenye meza na wenziwe na kunywa, na malakul mauti anateremka hapo hapo. Ndiyo maana Bwana Mtume katika dua zake sana akiomba husnul khatima, na pia akisema ahyina ala kalimati tauhid, tuhuishe Mwenyezi Mungu juu ya neno la kukupwekesha la ilaha illa Allah. Wa amitna, na utapotufisha tufishe pia ala kalimati tauhidi, juu ya neno la kukupwekesha wewe Mwenyezi Mungu. Wahshurna, na utufufue siku ya kutufufua, ala kalimati tauhidi, juu ya tamko hilo hilo la kukupwekesha wewe, kwani tamko hilo ndiyo mafanikio yote ya mu'min yako hapo, na si neno rahisi hilo kabisa. Lazima liwe limechukuliwa tamrin, zoezi tokea nasari, mtoto yuko chuoni mdogo, ulimi wake ulipondwa pondwa, ukafinyangwa, ukafanywa kuwa unamtaja Mwenyezi Mungu zaidi. Kwake ni nyimbo nyimbo tu, lakini baadaye anakuja kufahamu kwamba hizi nyimbo ninazokuimba kumbe zina maana kadha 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 kadha. Basi alula, alama ya mwanzo kwamba mtu kapata uzuri wa mwisho, natukuhu ni kule kutamka kwake bishahadati, shahada, yani neno la la ilaha illallah inda almauti, hasa hasa wakati wa mauti. Wa fihi ahadithun, na katika jambo hili kuna hadithi nyingi zenye kushuhudia jambo hilo. Ya kwanza katika hadithi hizo ni kauli ya Mtume isemayo, man kana akhira kalamihi, yule ambaye limekuwa la mwisho katika maneno aliyosema duniani. Duniani binadamu kasema maneno mengi sana, mengi sana, mazuri mengine na mengine mabaya, lakini kama atapata nafasi hii, man kana akhira kalamihi, yule ambaye limekuwa la mwisho katika maneno yake ni kauli ya la ilaha illa Allah, basi Mtume wa Mungu anasema dakhala aljanna, ameshaingia peponi. Ameileta kwa sigha ya madhi kama kitendo kimeshafanyika, dakhala aljanna, moja kwa moja ameshaingia peponi. Na Mtume anapotamka maneno kama haya hatamki kwa sababu ameshiba tu, anajifurahisha au kutaka kumfurahisha mtu kwa sababu labda ana haja naye vile vile kujipendekeza kwake, labda kuna kitu anakitaka kwake. La, Mola wake anasema wama yantiku anil hawa, hatamki kwa matamanio ya nafsi yake, in huwa, hayakuwa hayo illa wahyun yuha, isipokuwa ni ufunuo maalum wa habari ya siri uliofunuliwa kwake yeye. Atamke na waumini wasikie, na wakishasikia waumini waitakidi hivyo. Man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Si rahisi mtu kupata akhira kalamihi la ilaha illa Allah mpaka achukue zoezi. Kila akitaka kulala haghafiliki, maana pale kwenye kusingizi ni mauti madogo yale, ni sawa sawa na kufa usingizi, lakini ni kwamba atainuka mtu baadaye. Mauti makubwa ni kwamba hainuki tena, ila antakuma saa, ila yaumil qiyama. Lazima achukue zoezi mtu kwa kuponda ponda ulimi wake, kuuzowesha kila anapotaka kulala pale la ilaha illa Allah asisahau, asome Qur'ani kidogo, afanye dhikri nyingine kidogo, na mwisho kabisa anamalizia la ilaha illa Allah. Akifanya zoezi hilo, basi ulimi unalemaa na moyo unalemaa, kila kitu kinalemaa. Hadithi hii akhrajahu al-Hakim, ameitoa Imam Hakim wa ghairuhu, na wengineo maimamu, bisanadin hasanin, kwa mategemezi yaliyokuwa mazuri. Na hadithi yenyewe an Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, yatokana na sahaba Muadh bin Jabal. Walahu shahidun, na inao hadithi hii ushahidi min hadithi Abi Huraira, katika hadithi nyingine ya sahaba Abu Huraira, mbali hii ya sahaba Muadh bin Jabal, Ambayo hiyo ya Abu Huraira taqaddama, imeshawahi kutangulia fi talqin, tulipokuwa tukizungumza katika mlango wa kumtamkisha mtu anokata roho maneno haya ya la ilaha illa Allah. Imetangulia hadithi hiyo kwenye fakratu alifun, paragrafu yake ni alifu, sahifa ya kitabu hichi hichi ni sahifa ya 10, ukurasa wa 10. Akifungua mtu kwenye fakratu alifun ataikuta hadithi hiyo. Ya pili, hadithi ya pili yenye kutoa ushahidi kwamba nutquhu bishahadati inda almauti, kutamka kwake mtu shahada wakati wa kufa ni katika uzuri wa mwisho. Hadithi ya pili, an Talha ibn Ubaidillah, kutoka kwa Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, qala, amesema huyu Talha ibn Ubaidillah ahadul asharati almubashirina lahum biljanna, ni mmoja katika watu 10 waliobashiriwa na Mtume pepo wengine wa hai. Anasema raa Umaru Talha ibn Ubaidillah thaqilan, alimuona Saidna Umar Talha ibn Ubaidillah akiwa mzito, hali yake ni ngumu, anaumwa. Faqala, Saidna Umar akasema, ma laka ya aba fulanin, umefikwa na nini ewe babie fulani? La'allaka, huenda wewe saatka mraatu ammika, ameshakutendea vibaya mke wa ami yako unaokaa naye. Ya aba fulani, e babie fulani, hebu niambie, yule bibi mke wa ami yako unaokaa naye pale nyumba moja ameshakuletea mambo matatizo nini? Mbona uko katika hali ya huzuni, mzito mzito kama mgonjwa taabani, mbona hivyo? Qala Talha ibn Ubaidillah akajibu, la, hapana, siwezi kusema uongo, ni kwamba hajanifanyia kosa lolote. Wa athna ala Abi Bakrin, na pale akamsifu sana Abi Bakari kwamba anakaa naye sana vizuri mkewe na hivi na hivi, sikupata matatizo kwa mke wa ami yangu, ila isipokuwa huzuni hii unaniona nayo, isipokuwa unyonge huu unaniona nao, isipokuwa maradhi haya unaniona nayo, anni sami'tu, ya kwamba mimi nimesikia min rasulillahi, kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hadithan, mimi nimesikia hadithi, ma mana'ani an as'alahu anhu, hakuna jambo lilonzuilia mimi nisimuulize yeye mtume kuhusu hadithi hiyo, illa alqudratu alaihi, isipokuwa kile cheo kikubwa kilicho juu yake. Nimeona tabu sana. Hata mata, nikabaki hivyo hivyo, sikuulizia tena habari hii mpaka mtume kaondoka duniani. Nimeogopa sijui nitajibiwa nini. Kile cheo na utukufu wa mtume na maneno ambayo kayatamka, nikaona lakini hapa ninauliza nini mimi jamaa? Yakija yakitokezea maneno kinyume na mimi, je, nitafanyaje? Nikastahamili mpaka mtume kafa. Sami'tuhu yaqulu, nilimsikia mtume anasema, inni la a'lamu, hakika mimi ninalijua, kalimatan, neno, la yaquluha abdun, hatolisema neno hilo mja yoyote yule, inda mautihi, wakati wa kufa kwake, illa ashraqa laha launuhu, isipokuwa itang'ara, itachomoza kwa ajili yake, launuhu, rangi yake, pale pale ataonekana anabadilika rangi akilisema neno hilo. Wanafasa Allahu anhu kurbatahu, na moja kwa moja Mwenyezi Mungu atamfanyia nafasi na msukosuko wowote alionao atamtengea nafasi, sasa atampa pumzi kidogo, na huko akhira anamuondolea shida na matatizo kwa neno hilo akilisema. Qala, anasema Talha ibn Ubaidillah, msimuliaji wa hadithi hii, faqala Umaru, Saidna Umar ambaye ndo anasimuliwa mambo haya akasema, Talha, usiendelee zaidi, inni la a'lamu ma hiya, mimi nishalijua neno gani hilo, wala usiseme sana, mimi kitandawili hicho nishakijua na ninaweza nikategua neno gani hilo. Inni la a'lamu ma hiya, mimi wallahi nalijua neno gani hilo. Qala Talha akamwambia, wa ma hiya, kama unalijua neno gani, hebu niambie.
Qala, Saidina Umar akasema, ta'lamu kalimatan a'zamu min kalimatin, wewe si unalijua neno ambalo a'zamu ni tukufu zaidi, min kalimatin, kuliko neno jingine lolote lile, amara biha ammahu, ambalo yeye mwenyewe mtume si alimwamrisha ami yake Abu Talibu. Unalijua neno gani hilo? Nabii Muhammad alimtaka ami yake Abu Talib inda almauti, wakati anakata roho, alimtaka ami yake, ami sema neno kadhaa kadhaa ami, na kumchukulia dhamana kwamba atafanikiwa kwa sababu ya cheo chake cha kiutume. Ni amri khususia, ikiwa dakika hiyo tu ya kutoka roho ami yake atakubali, basi mtume atachukua nafasi ya uombezi siku ya kiyama, atamnusuru ami yake asingie motoni. Qala, Sayyidina Umar akasema, taalamu, si unalijua, kalimatan, neno, a'zam, ambalo ni tukufu, min kalimatin, kuliko neno lolote duniani. Amara biha ammahu, yeye mwenyewe bwana mtume alimwamrisha ami yake inda almauti, wakati kutoka roho. Neno lenyewe la ilaha illa Allah, alimwambia ya ammi qul la ilaha illa Allah. Nusra aseme Abu Talib, lakini Mwenyezi Mungu hakupenda aliseme, kamzuilia kwa sababu ya kiburi kilichokuwemo ndani ya moyo wake na jeuri, hakupenda. Kiburi hicho alikionyesha pale ambapo wamemzunguka kina Abu Jahal na kina Walid bin Mughira na kina Umayya bin Khalaf, wamemzunguka kwenye kitanda cha wakati wa kutoka roho. Upande wa kulia wa kitanda yuko Muhammad anamwambia ammi, dakika hii qul la ilaha illa Allah. Upande wa pili kuna kina Abu Jahal wanamwambia nini nini, twataka tukusikie kutamka neno hilo. Ama katika wakati ambapo tutachakizani sisi na kutufedhehi ni kumfata huyu mtoto wa ndugu yako na ukaacha utukufu wa wazee wako, utukufu wa waungu wako, utukufu wa kitu gani? Twataka tukusikie, hebu tamka, hebu tamka, hebu tuangushe leo sisi, ututie matopeni. Abu Talib alijali kutokuwaangusha Makoreshi, alijali heshima wanaomheshimu Makoreshi, akaacha kulitamka neno hilo. Hata pale ambapo ulimi wake ulikuwa unataka kuinuka, Mwenyezi Mungu aliuzuia. Ndiyo maana tukasema neno hili si rahisi kulipata, na imekuwa ni alama ya uzuri wa mwisho. Ni gumu, ni zito, na upande wa pili ni laini kwa mu'min, ni laini jepesi kwa mu'min ambaye ana uzoefu nalo hili. Akiadhini liko kwenye adhana la ilaha illa Allah, akiswali ndani ya swala imo la ilaha illa Allah, hata kwenye tahiyatu ashhadu an la ilaha illa Allah. Alimradi baada ya kutoa salamu tu katika sala ya alfajiri, basi katika dhikri zilizopo pale iko mara 10 la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na baada ya sala magharibi vile vile iko kiasi mara 10 hivi, na Mtume akataja faida yake pale pale. Akasema mwenye kusema la ilaha illallah mara 10 sala ya alfajiri akimaliza na magharibi, na kisha akawa kusema kabla ya kusema na mtu akasema Allahumma ajirni minan nari, e Mwenyezi Mungu niokoe mimi na moto wa jahannam. Anasema basi kwa kutwa ile kama ataondoka duniani ameshakuwa katika dhamana ya Mwenyezi Mungu, yuko kwenye dhamana ya kuipata pepo, labda aje afanye jambo au kuyatamka maneno ya kuvunja maneno yale. Maana kuna baadhi ya mambo yanavunja heshima maneno yale, yanabatilika moja kwa moja. Akija akishirikisha Mwenyezi Mungu kwa chochote kile, basi ameondoka maneno yale, kisha kuwa muongo. Huku kasema hivi, huku anafanya hivi, huku kasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kumbe akitaka kufunga ndoa anakwenda kwa mtu akamtazamia ramli, siku yake ya kufunga khutba, siku yake ya kuingia nyumbani, kumbe katamka maneno ya uongo, basi huondoke ile mbali dhamana ile ikafutiliwa mbali, haina maana inakuwa. Basi aliposema Saidina Omar, mimi nshalijua neno gani hilo, inni la a'lamu ma hiya, mimi nalijua neno gani hilo. Qala, akamwambia wa ma hiya, lipi hilo? Qala, Saidina Omar akamwambia ta'lamu, kwani si unajua, Wewe unajua ti kalimatan a'zam, neno lililokuwa tukufu zaidi, min kalimatin, kuliko maneno, kuliko neno jingine lolote. Amara biha ammahu, Muhammad alimwamrisha ami yake neno hilo aliseme inda almauti, wakati wa kufa. Alimwambia sema la ilaha illallah, ni hilo lenyewe. Qala Talha, pale pale Talha akasema sadaqta, umesema kweli. Hiya wallahi hiya, hilo ninaapa kwa Mungu ndo lenyewe, ndo ndilo kabisa. Akiondoka mtu duniani kama anamalizia maneno yake la ilaha illallah, bas dakhala aljanna. Na si rahisi kabisa kabisa mtu kulipata neno hilo, yategemea amali anazofanya vile vile. Hata kama alikuwa duniani analitamka, analiimba imba, lakini vitendo vyake vinakwenda kinyume na neno hilo, basi vigumu kulipata neno hilo wakati kutoka roho kabisa kabisa, ni vigumu sana sana kulipata. Bali pale anaweza akafanya vituko na vioja vingine. Kuna mtu na kaka yake walikuwa wakiadhini misikitini miaka nenda miaka rudi, miaka 40 nafika. Wakati kutoka roho, kila mmoja aliagizia msahafu uletwe pale mbele ya watu. Watu wakaona sasa barabara, dalili nzuri, mtu ataka msahafu wakati kutoka roho, dalili nzuri, labda anataka kusoma aya mbili tatu za mwisho mwisho. Lakini msahafu kuletwa, mtu kauinua juu, anasema nataka alhadhiruna, nyote mliohudhuria hapa shuhudieni kwamba mimi niko mbali na kitabu hichi kabisa kabisa. Watu wameshangaa, ada kaadhini miaka na miaka, wakati wa kufa anasema hivi. Yeye na anomfuatia vile vile mwadhini mwingine alikuwa ndugu yake. Watu wameshangaa. Ilibidi baada ya kufa watu hawa, watu wamekwenda kuulizia makwao kwa jamaa zao, wakazipata habari kwamba kumbe ilikuwa kwa siri, walikuwa ni watu ambao wanatafuta pekepeke za kufedhehi watu, aibu zao, za majumba yao, za nyuchi zao, wakipiga mabodi usiku kucha, wakihangaika kupanda ngazi na kuchungulia fiili za watu katika nyumba ambazo zina madirisha, zina milango, zimefungwa, watu wamo ndani kwa stara, wao wanachungulia watu wanafanya nini. Basi matokeo yake ni kwamba waliagizia misahafu iletwe wakati wa kufa, na kila mmoja akasema, nyote mliohudhuria twakuwekeni mashahidi kwamba sisi tuko mbali kabisa na kitabu hichi. Lakini Imamu Malik alipokuwa katika sakaratul mauti, mwanawe alipata tabu sana na kutaka kujua babangu kwa nini akasema hivi, kwa sababu alikuwa akitamka maneno ya ajabu. Kila mwanawe akimwambia baba, baba, sema la ilaha illa Allah sasa hivi. Yule baba mtu alikuwa anakuja na maneno ya ghadhabu na ya hamaki, yani la wa bu'da, hapana, na iwe mbali kabisa hiyo. Al-Imamu Malik ibn Anas, mmoja katika maimamu wa Sunni wa kutegemewa, Imamu Daril Hijra, imamu aliyokuwa katika mji wa kuhamiwa na Mtume, kakaa anasalisha katika Masjidi Nabawi miaka na miaka. Mambo makubwa sana haya. Hata alipokuja akapata fahamu kidogo, akaweza kuzungumza na watu. Baada ya sakaratul maut kutulia kidogo, akaanza kusema nataka maji ya kunywa. Akaanza kusema jamani, nitakuhusia kitu sasa hivi. Akaona sasa akili imerudi. Mwanawe anamwambia baba, baba, mimi nakwambia kila mara sema la ilaha illallah, wewe unaniambia la wa bu'da, la wa bu'da. Mmenihuzunisha sana. Hebu niambie nini maana kufanya vile? Akamwambia la, sikujibu wewe, nilikuwa sikujibu wewe, nilikuwa nikimjibu Ibilisi. Shaitani rajim kaja na kinywa na bilauri yake, gilasi jagi zuri kabisa la meremeta, maji ndani unayaona na nje gilasi yamedenga ya baridi, na mimi nina kiu kubwa najua wakati ule ni wakati mgumu. Ananambia muti yahudiyan au nasraniyan, nataka utoe kauli ya kukubali kufa wewe sasa hivi hali ya kuwa ni Myahudi au Mnasara, nakupa kinywaji hichi na moja kwa moja ushafanikiwa. Mimi nipe ahadi hiyo tu basi, wewe kubali kufa. Vile vile wa Tirmidhi na Imamu Tirmidhi, wa hasanahu, na akataja Tirmidhi kuwa hadithi ni nzuri sana, wa Ibn Majah wa Ibn Hibban wal Hakim wa Tayalisi na Imam Tayalisi vile vile. Wa qala al Hakim Na Imam Hakim akasema hadithi hii sahihun ala sharti Muslim, ni sahihi juu ya sharti aliyoiweka Imam Muslim. Wa wafaqahu Adh-Dhahabi, na akawafiki Imamu Adh-Dhahabi. Hapa kidogo Albani ametia alama ya kuuliza kwamba Imamu Dhahabi amewafiki hivyo hali ya kuwa wafihi nadharun. Hapa pana jambo la kuliangalia kuhusu masnadi ya hadithi hii ilivyo. Haipiti moja kwa moja kwamba ni sahihi ala sharti Muslim. Tayari Muslim aligundua mambo akaweka sharti. Sharti yangu mimi hadithi hii kama itapita kitu kadhaa kadhaa, basi nitaikubali kuwa ni sahihi. Labda kuna mtu mmoja alikuwa hamkubali katika watu waliotajwa kwa fulani kamsikia fulani na fulani kamsikia fulani, basi Muslim aliweka sharti, halafu Imamu Dhahabi akaiwafiki. Hapa kati alama kushtua sana Albani anasema wa fihi nadharun, hapa katika mambo ya masnadi yake hadithi hii pana jambo la kutizama, lakini jambo hilo la majalun lidhikrihi, hakuna nafasi ya uwanja wa kulitaja hapa, huna pahala kama hapa, la siyama hasa hasa tumeona tuache kwa sababu anna ahadu isnadai Nasai, moja katika mategemezi aliyoyategemea Nasai moja wapo ni sahihi, basi tukawa hatuna mushkili nayo hadithi kwa sababu iko njia nyingine ni sahihi ala sharti al-Bukhari, na hiyo vile vile juu ya sharti aliyoiweka Bukhari vile vile. Lakini rawahu Tabarani, Tabarani vile vile amesimulia hadithi hii fil Awsati, kwenye kitabu cha Awsati, wal Kabir, na kitabu alichokita al Kabir, lakini hadithi yenyewe imekuja madhubuti, wa rijaluhu thiqatun, watu wake ni watu madhubuti, rijalu sahihi ni watu waliokuwa ni watu sahihi, kama fi al-Majma'i, kama ilivyotajwa kwenye kitabu kingine al-Majma'i. Hiyo ni alama ya pili katika alama za mtu kupata uzuri wa mwisho. Naam, hiyo ilikuwa ni alama ya pili. Ya kwanza ni tamko lake mtu akipewa na Mola wake la ilaha illa Allah wakati wa kufa, alama ya mwanzo kwamba amepata uzuri wa mwisho, husnul khatima. Alama ya pili ni kukumtika kijasho chembamba kwenye kipaji cha uso wakati wa kutoka roho. Alama ya tatu sasa katika alama alizokusanya Albani 17, sasa tunaingia alama ya tatu, 17 kaziweka. Athalitha, alama ya tatu, almautu lailatal jumua, ni mauti kumtokezea Muislamu usiku wa kuamkia Ijumaa, yani Alhamisi, ile usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa. Kama ataondoka duniani usiku ule, au nahariha, au mchana wake ile Ijumaa yenyewe, kufa Ijumaa yenyewe, imekuwa vile vile ni alama katika alama za uzuri wa mwisho. Na hii imekuwa ni alama liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ya tamko lake mjumbe Mwenyezi Mungu aliposema, ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, yamutu yauma aljumua, atakayekufa siku ya Ijumaa, au lailatal jumua, au usiku wa kuamkia Ijumaa, illa, isipokuwa waqahu Allahu fitnatal qabri, Mwenyezi Mungu humkinga yeye na mateso ya kaburini. Ina maana kwenye kaburi inathibiti kwamba kuna mateso, kuna fitna maalum, na fitna pale ni adhabu, ni mateso. Akifa kwa ule usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa au Ijumaa yenyewe, amepata alama ya uzuri wa mwisho, na Mtume amesema kwamba Mwenyezi Mungu anamuokoa, anamkinga na mateso ya kaburini. Hadithi hii akhrajahu Ahmad, ameitoa Imam Ahmad bin Hanbali min tariqaini, katika njia mbili za kupokelewa kwake hadithi hii, an Abdullah ibn Amr, na zinatokana na Abdullah ibn Amri wa Tirmidhi, na vile vile Tirmidhi kaipokea hadithi hii min ahadi alwajhaini, katika moja ya njia mbili. Walahu shawahidun, na hadithi vile vile inao ushahidi mwingine mwingi, an Anasin, kutokana na Anasi, wa Jabirin, na Jabir vile vile ibn Abdullah, wa ghairihima, na masahaba wengineo. Falhadithu, bas hadithi yenyewe, bimajmu'i turuqihi, kwa ule wingi wa njia zake, hasanun, imma itakuwa ni hasanun daraja yake, au sahihun, au kupewa daraja ya usahihi kabisa.
Anasema raji', fanya marejeo kama unayo maktaba nzuri, fanya marejeo kwenye kitabu Tuhfatul Ahwadhi. Ukikipata kitabu Tuhfatul Ahwadhi, humo utaona namna gani imezungumzwa hadithi hii, masnadi yake na njia zake zilivyokuja. Arabia, alama ya nne ya kupata mtu uzuri wa mwisho. Ya kwanza ni tamko la la ilaha illa Allah wakati wa kufa. Ya pili ni kukumtika kijasho chembamba kwenye kipaji. Ya tatu ni kufa usiku wa kuamkia Ijumaa au Ijumaa yenyewe. Ya nne, al-istishhadu fi sahati alqitali, ni kuuawa hali ya kuwa ni shahidi katika uwanja wa mapambano baina ya waumini na makafiri, mtu akapata kutoka roho pale. Hiyo ni alama katika alama za uzuri wa mwisho. Lakini mwanzo tumetanguliza maneno ya kwamba alama hizi hazikati kat'i moja kwa moja kwamba mtu ameshaingia peponi kapata alama, lakini anaweza mtu kuja kuvuruga alama hizi, na itakuwa kwake ni hasara na majuto kwamba Mwenyezi Mungu alimwandikia mpaka kupata alama ya uzuri wa mwisho, na halafu pia simsaidie kitu. Wametokezea watu mmoja mmoja wamekufa vitani bwana, wamekufa vitani katika uwanja wa vita. Kapelekewa habari Mtume, ushujaa wa mtu, namna alivyopigana, mtu mmoja peke yake, watu 8, watu 12, kawamaliza wote na hivi na hivi. Mtume akatamka kirkira, mtu wenyewe ni kirkira, akasema kirkira finnari, yuko motoni mwenzenu hivi sasa hivi. Ala, vipi mambo hayo tena? Mbona yanakuja mambo kama hayo? Mtu kishapata husnul khatima, mtu kishapata uzuri wa mwisho, kafa kwenye vita vya jihadi. Akasema mimi ninasema kirkira, akaniambia Mwenyezi Mungu, television nimeshaiona hivi sasa hivi kwa motoni. Watu waliingia kwenye shughuli, watu wakaingia kwenye kazi ya kutafuta sababu ya Mtume, na wanajua kwa Mtume ma yantiku anil hawa, lakini vipi itakuwa hivyo? Wakatafuta, wakatafuta, wakatafuta sababu, wakenda wakakuta kwenye maiti yake pale kabla ya kuzikwa, katika mizigo yake kuna kitu kakibania, hakukipeleka katika mali ya ngawira, hakukipeleka kigawanywe na Mtume kupewa masahaba. Katizama akaona, kwa mke wangu mie dhahabu hii wala siiwachi. Kati ya mkujini. Matokeo yake kwa kosa hilo, basi hata kama kapata uzuri wa mwisho, inafutika ile husnul khatima aliyoipata kwa sababu ya khiana aliyoifanya. Ni kosa hilo. Mtume kasema kirkira finari, watu wakukubali, wakenda mpaka wakasachi mizigo yake. Jamani nye, hebu angalieni mizigo yake jamaa, pengine mtakuta kitu kafutika huyo. Kumbe kweli kuna mali ya ngawira kaibana, kaifunga vizuri na kaificha vibaya sana kiasi ambacho huwezi kuona. Wamegundua watu baada ya kufa kwake. Kwa hivyo alama za mwisho hizi ni kitu ambacho unaweza kuweka asilimia kubwa, kwa sababu ndani yake mna maneno ya Mtume. Unaweza kuweka asilimia kubwa na ukaweka tamaa hasa kwa mtu au kwako mwenyewe kukufikia alama hizo, lakini bado si kitu chenye kutoa certificate ya moja kwa moja kwamba mtu kapata alama hizo na kaingia peponi. Anaweza zote akazipata hizo, lakini ikawa mambo ni mabaya. Arabia, alama ya nne, alistishhadu, ni mtu kuuawa shahidi fi sahati alqitali, katika uwanja wa vita. Qala Allahu ta'ala, hii ya kuuawa vitani moja kwa moja dalili nzito ni kwenye Qur'an al-Karim. Amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala tahsabanna alladhina kutilu, na wala usiwadhani wale ambao wameuawa fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, usiwadhani hawa amwatan, wameshakufa fofofo, huko waliko ni maiti moja kwa moja. Hapana, hawakufa fofofo, bal wameonja tu kitu mauti, lakini sasa hivi wako katika uhai mwingine. Bal ahyaun, bali wao wako hai, inda rabbihim, mbele ya Mola wao, tena yurzakuna, wanaruzukiwa katika uhai wa kiroho, uhai wa kibarzakh. Barzakh ni katikati, si duniani si akhira.
Duniani hayupo na akhira hajafika bado, katikati kuna maisha ya barzakh. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Mwenyezi Mungu anasema nyuma yao baada ya kutoka duniani kuna uhai wa barzakh. Barzakh ni kizuizi cha kuto kuwepo duniani na kuto kuingia akhira vile vile, na hapo watakaa watu ila yaumi yub'athun, mpaka siku ya kufufuliwa. Wa idha nufusu zuwijat, na wakati nafsi zitakapounganishwa na roho zake, hapo ndo siku ambazo watu wanapata uhai mwingine kabisa, uhai wa kiwiliwili, mwili ule ule aliokuwa nao duniani, tena kwenye age ile ile aliondokea duniani. Labda kama kupata umri mwingine na hali nyingine, baada ya kutiwa peponi atatiwa kwenye umri mwingine wa ujana, lakini pale akifufuliwa anafufuliwa na hali aliyokufa nayo, mvi zake alizokufa nazo, age yake aliyokufa nayo, wapi kafia, akifufuliwa fufuliwa pale pale. Wala tahsabanna alladhina, Mwenyezi Mungu anasema, na wala usiwadhanie wale ambao kutilu fi sabilillahi, wameuawa katika njia ya Mwenyezi Mungu, usiwadhanie amwata, wamekufa fofofo, bal ahyaun, bali wako hai, inda rabbihim, mbele ya Mola wao, yurzakuna, wanaruzukiwa huko waliko, farihina bima atahumullahu, wanayafurahia yale aliyowapa Mwenyezi Mungu watu hao, min fadhlihi, katika fadhila zake Mwenyezi Mungu. Isitoshe, wayastabshiruna, na wanawabashiria kheri, billadhina lam yalhaqu bihim, kwa wale ambao bado hawajakutana nao, hawajaja, wako duniani bado, min khalfihim, walio nyuma yao, wanawabashiria huko huko waliko, alla khawfun alaihim, endeleeni waumini, endeleeni kupigania dini ya Mwenyezi Mungu, hapatakuwa na hofu juu yenu kwa mtayoacha duniani kwamba labda mambo yataharibika na hivi na hivi, wala huko mnakokuja vile vile, wala hum yahzanuna, wala hawatahuzunika. Yastabshiruna, huko waliko katika uhai walionao mbele ya Mola wao, wanawabashiria bini'matin min Allahi, kwamba watapata ndugu zao vile vile neema itokanayo na Mwenyezi Mungu, wa fadhlin, na fadhila nyingi, wa anna Allaha, na kwamba Mwenyezi Mungu la yudhi'u ajra almu'minina, kabisa hapotezi malipo ya waumini, hapotezi, atalipa kila kitu. Aya hii inapatikana katika surati Ali Imran aya nambari 169. Wa fi dhalika, na katika jambo hilo, ahadithun, mbali aya ya Qur'ani kuna hadithi vile vile zimetolea dalili kwamba anayekufa katika jihadi amepata uzuri wa mwisho. Ya kwanza katika hadithi hiyo, katika hadithi hizo Mtume kasema lishahidi, kwa ajili ya shahidi, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, situ khisalin, kuna mambo sita yamewekwa kwa ajili yake. Lishahidi, kwa ajili ya shahidi, yani mtu kauawa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, limemfika la kumfika mpaka akaondoka duniani akiwa juu ya kutetea dini ya Mwenyezi Mungu. Basi lishahidi inda Allahi situ khisalin, shahidi mbele ya Mwenyezi Mungu na mambo sita. La kwanza, yaghfiru lahu, Mwenyezi Mungu anaanza kumsamehe madhambi yake. Fi awwali daf'atin, katika dafaa ya mwanzo, mchupo wa mwanzo, min damihi, damu yake inapochupa, tone la mwanzo la kuruka lile, tayari Mwenyezi Mungu anaanza kumsamehe, hata hajafa bado. Kasukumiwa dharba, ikiwa risasi, ikiwa upanga, ikiwa jambia, ikiwa benet, ikiwa chochote kile, damu ikatoka. Basi damu ya ile tone la mwanzo kuruka, Mwenyezi Mungu anampa msamaha pale pale aliyoyafanya, ikiwa makubwa, ikiwa madogo, ikiwa ni basi anamsamehe pale pale. Wayara, na huwa anaona shahidi maq'adahu, pahala pake pa kufikia, fil jannati, huko minal jannati, huko peponi. Inakuja pale screen maalum, television maalum, huwa anaoneshwa basi pahala pako ni pale, mahurul aini wale wanakusubiri. Sasa hivi ni muda mdogo tu nafika pale sasa hivi. Huku yuko uwanjani pale, basi huku anaona kuna masahaba walikula kiapo. Mtu anamwambia mwenzake, vita vya Uhud havijaanza bado, anamwambia ya fulan, wallahi inni la ajidu riha aljannati fi Uhudin, na kuwa pia kwa Mungu imekuja harufu ya peponi sasa hivi hapa hapa, iko katika pembezoni mwa mlima Uhud, yatoka hapa hapa, na mimi sasa hivi najiona katika vita hivi nisitoke hapa.
Nishaanza kusikia harufu ya peponi, kwa hivyo najiona mimi nitauawa katika watoto wao hapa, na ninaapa kwa Mwenyezi Mungu. Basi kama kuna tende mtu anakula pale hazioni tamu tena, anazitupilia mbali, anasonga mbele, kusonga mbele ambapo anasema kwamba lazima harufu ile imekuja kwamba mimi si mtu wa duniani tena. Anaoneshwa pahala pake kwa njia yoyote ile, kwa harufu, iko kwa kuona. Wa yujaru min adhabi alqabri, na shahidi anakingwa na kuepusha na adhabu ya kaburi. Na jingine, wa ya'manu alfaza'u alakbar, anasalimika na ile fadhaa kubwa itakayokuwepo siku ya Kiyama. Watu wote watafadhaika, yeye anakuwa tuli baridi, kisha jijua cheo chake kilipo. Isitoshe jingine, wayuhla, na hupambwa huliyatal imani, kwa pambo la imani. Hupambwa kwa pambo la imani. Kuna pambo maalum la imani, na pengine pambo hilo linakuwa ni nuru, inakuja ndani ya moyo, inakuwa imani yenyewe si imani ya kawaida, si imani ambayo wanazo watu wengine, anakuwa yeye ana imani nyingine kabisa. Isitoshe, wayuzawwaju min alhuri alaini, na huozeshwa katika wanawake ya peponi hurul aini. Na vile vile wayashfa'u fi 70 insanan min aqaribihi. La sita, anapata nafasi ya kuwaombea watu 70 katika jamaa zake wa karibu na yeye kwa nasab. Watu 70 anapata nafasi ya kuwaombea watu ambao amali zao ziko 50-50, nusu kwa nusu, hawavuki kuipata pepo ila wapate kuombewa. Basi huyu anapewa nafasi ya watu 70. Chagua hapa watu 70 hapa katika jamaa zako, muombe fulani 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 fulani. Hadithi hii akhrajahu Tirmidhi, kaitoa Tirmidhi, wa sahahahu, na kaisahihisha, wa Ibn Majah wa Ahmad, wa isnaduhu sahihun, na mategemezi yake ni sahihi. Thumma akhrajahu, kisha kaitoa hadithi hii min hadithi Ubada ibn Samit, katika hadithi nyingine ya Ubada ibn Samit, wa min hadithi Qaisi al-Jadhami, na katika hadithi ya bwana Qaisi Judhami, wa isnaduhuma sahihun aidan, na mbili hizo mategemezi yake ni sahihi vile vile. Hiyo ni hadithi ya mwanzo ya kushuhudia mbali aya ya Qur'ani kwamba aliyeuawa shahidi katika vita vya jihadi baina ya waumini na makafiri ni kwamba amepata uzuri wa mwisho. Hadithi ya kwanza ni hiyo. Insha Allahu Taala tutakapokuja katika darasa nyingine tutaondokea kwenye hadithi ya pili, ambayo hadithi hiyo an Jabirin, kutokana na Jabir min ashabi nabii, kapokea kutokana na an rajulin, kutokana na mtu mmoja, na kapokea min ashabi nabii, kutokana na masahaba wa mtume. Hiyo tutakuja kuondokea katika darasa itakayokabili inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna bizinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar ala an-nahwi alladhi yurdika waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، واقسم لنا من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، واقسم لنا من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا ومن نفس لا تشبع برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه وباعد بيننا وبين الحرام كما باعدت بين المشرق والمغرب برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.